Wakati mwingine tumejikuta tukifanya maamuzi yasiyo sahihi, lakini pia tumebaki na majuto baada ya kufanya maamuzi. Leo tutakwenda kuangalia vitu vinne ambavyo vinachochea au vinapelekea watu wengi wafanye maamuzi yasiyo sahihi. Endapo utavitambua vitu hivi, vitakusaidia katika kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Kitu cha kwanza ambacho kimepelekea watu wengi kufanya maamuzi yasiyo sahihi ni hisia. Unapokuwa na hisia, yani wakati wa kutoa maamuzi huwa kuna hisia mbili. Moja inakwambia ufanye maamuzi fulani, nyingine inakwambia ufanye maamuzi fulani. Sasa hizo hisia huwa zinakuchanganya. Ili kufanya maamuzi, tulia kwanza, tafakari kwa kina, hiki ninachokwenda kuamua kitanufaisha vipi, kina ukweli gani? Usitoe maamuzi kwa kutumia hisia. Toa maamuzi kwa kuzingatia uhalisia. Ukitoa maamuzi kwa kutumia hisia, muda wote ni lazima utashindwa. So hakikisha unatoa maamuzi kwa kuzingatia uhalisia na sio hisia. Kitu cha pili ambacho kimepelekea watu wengi kufanya maamuzi yasiyo sahihi ni ujinga au kutokukielewa hicho kitu unachokifanyia maamuzi kwa undani. Unajua kitu kama hukijui, mfano kuna panda njia mbili. Sasa yani unaelekea sehemu fulani, sasa hujui upite hii au upite hii. Ukifanya maamuzi pale unaweza kukosea au ukapatia. So kama hujui ni vema ukauliza. Vivyo hivyo katika kufanya maamuzi, kama hujui hicho kitu ambacho ni kufanyia maamuzi, hakikisha kwanza unafanya utafiti, fanya research, upate uhakika, kisha ufanye uamuzi. Bila kuuliza, bila kufanya utafiti, bila kukifuatia kwa undani, itakuwa ni vigumu kufanya maamuzi yaliyo sahihi. So ujinga umekuwa ukiwafanya watu wengi kushindwa kufanya maamuzi sahihi. Unapokuwa kwenye panda njia, kama hujui, hakikisha unauliza hii njia inaelekea wapi, hii njia inaelekea wapi. Hapo ndipo utakapofanikiwa kufika sehemu uliyokuwa unahitaji. Lakini bila kuuliza, utaweza ukiongozwa na hisia, ukiongozwa na ujinga, utajikuta umechagua njia isiyo sahihi na kuacha njia iliyo sahihi. So hakikisha unapata ushauri au unafuatia kwa undani zaidi ili ujue ukweli kabla ya kutoa maamuzi. Kitu kingine ambacho kimepelekea watu wengi kutoa maamuzi yasiyo sahihi ni mazoea. Mtu amekuwa akizoea, yani amekuwa akifanya maamuzi kwa kutumia mazoea aliyokuwa nayo toka kipindi cha nyuma. Ukumbuke kila siku dunia inabadilika. Kuna vitu vingine havipaswi kutoa maamuzi kwa kutumia mazoea. So endapo utatumia mazoea yako kufanya maamuzi, siku zote ni lazima utakosea kufanya maamuzi yaliyo sahihi, utakosea kufanya maamuzi. Lakini pia kitu kingine ambacho kimepelekea watu wengi kufanya maamuzi yasiyo sahihi ni kufuata mkumbo. Mkumbo, yani anaona watu wengi hufanya hiki, kwa na yeye anaamua kufanya hicho. Ukifuata mkumbo, hutafanya maamuzi yaliyo sahihi. Kama unataka kufanya maamuzi yaliyo sahihi, chukua maamuzi yako wewe kama wewe, usiangalie wengine wamefanya nini. Tafuta kile kitu ambacho ni sahihi, hata kama wengine hawakifanyi hicho, wewe fanya huo maamuzi. Hapo ndipo utaweza kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Asante sana mpendwa, na kuomba uweze kusubscribe channel yetu ili uweze kuendelea kupata vitu vingi ambavyo vitafungua akili yako.